Hapa kwa kuona wanatukataza kuoa wanawake wawili. Ingekuwa ni kwetu tunajiongeza wawili watatu, sisi wote tungependana na madhara angekuwa naishi.
Kila mtu angekama ndoa yake.
Kila mtu angekaa ndoa yake. Nasikia hakuna zara inakuwa.
Sasa maajabu ni moja. Unakuta watu wanasema tumeachana, lakini talaka wachukui.
Hawachukui.
Mwanamke haendi kudai talaka yake na mwanaume ampelekei talaka yake. Lakini anakwambia bwana, mimi na yeye tumemaliza.
Tumemaliza.
Lokwa Media Entertainment, yeah. Yeah. Utamaduni na mila, yeah. Yeah. Burudani na elimu. Sauti ya Jamii, Lokwa Media Entertainment.
Tafadhali.
Wewe usijali na wale.
Nasikia
Wacha nikwambie kitu moja. Ukikuwa unafanya kitu unasifiwa na wengi, jua unakosea. Na ukikuwa unafanya kitu kuna wenye wanakulaumu na kwenye wanasema ah, huyu mama ameongea ukweli, jua uko sawa. Kwa nini? Ukiangalia historia ya waliopita nyuma yetu, wa mitume, wa sahaba, kulikuwa wenye wanawapenda na wenye wanasema ah, anachana na ule mtume bana muongo, na wenye wanasema bana ule ndio mtume ule. Sasa unakuta uko kati kwa kati, hauanguki kwa upande hawa, hauanguki kwa upande hawa, uko kati kwa kati. Sasa tukiongelea hapa, hatujaribu kukandamiza mtu fulani ama hatujaribu kukandamiza wamama ama wababa. Ukweli unasemwaga, na ukweli leo tutafurahi kuona jamii yetu, jamii tunaishi ndani yake ina amani, na haswa katika ndoa. Unajua sababu maneno ya ndoa haya hayaaffect tu wanandoa, unasikia, ina affect mpaka vizazi, watoto.
tunapozaa
Leo kuna dada mmoja aliniambia, sasa mimi nikufe na stress ajili ya ndoa. Nikamuuliza hivi, alafu umesha kaa ukawaza kizazi chako, watoto zako, ama ajili ni wadogo, hawasemi, hawana stress? Hakuna watu wanaumia katika changamoto ya wanandoa kama vizazi, ila hawawezi kusema. Saa ingine wataumia ndani ndani, na ndio unaona leo watoto hawataki kuolewa. Ukiambia mtoto olewa, anakwambia ah, bwana ndoa ni anakwambia kuna lugha wanafanyisha kwa pressure, kwa nani, kwa Kiingereza anakwambia ndoa ni sijui ni abuse.
ni mtihani. Abuse. Abuse mkiswahili inaitwaje?
Abuse ni kama manake ni kumnyanyasa mtu kihisia.
Hisia.
Unasikia? Sasa mtu unakuta mtoto mdogo mwenye angekuwa mndoa, lakini anaona venye vinapitikana ndani ya nyumba inamfanya anachukia ndoa.
Nyumbani.
Lakini leo ndoa ikikuwa na amani, watoto zetu wote watatamani ndoa, na hakuna nafasi na utulivu kama ndoa. Kama umepata mke mzuri na umepata mume mzuri, na hakuna nafasi kuna karaha ukiangukia pabaya utatamani.
Mume mzuri.
Na ndio maana Waswahili wanakata fumbo, wanakuambia hivi, kosea yote lakini usikosee kuoa. Ajili hiyo ndio future yako sasa. Future ya binadamu inaanzia pale katika ndoa. Ajili na huyo mwanamke unaenda kuzaa naye watoto, na wale watoto atachukua akili ya ule mwanamke ama akili ya ule baba. Sasa upate mwanamke mwenye ule akili yake ni vile vile, ama ule baba akili yake ni vile vile, niambie vizazi vitakuwaje?
Lakini vile vile. Pako watafuata mama na pako watafuata baba. Nasikia. Lakini nikiona kama vile watoto wanaume pale unakuwa umeharibu. Watasema kuwa hata baba yetu alikuwa hivi hivi. Watoto wanawake watasema hata mama yetu alikuwa hivi na hivi.
Alikuwa vile vile ya.
Bora nivunje ndoa yangu tena mimi hata mama yangu alivunjaga na kaishi. Mtoto mwanaume naye atasema acha nikutupe, hata baba yangu alitupaga kaenda, alitupaga mama yangu akaenda kuishi katika maisha yengine.
Alitupaga mama yangu.
Alichukua wengine wala kaishi maisha yake yeye mwenyewe.
Ndio.
Wala kuna chenye umefanya nini? Tunajenga watoto bali tunawapa sumu mbaya katika roho zao.
Watoto.
Nasikia. Ndio hivyo. Sasa kaka Ali, nilikuwa nataka kuzungumzia katika hilo neno. Kama mazungumzo unanipiga na naona kama vile unanipiga nao katika kifua. Sasa tufanyaje sasa kwa kusudi tukerebeshane katika hiki kitu?
Kwa kweli cha kwanza ni kujua haki zako na mimi nijue haki zangu. Na mzuri Mwenyezi Mungu ametuelewesha. Unasikia? Mwenyezi Mungu ametaja haki za mwanamke na akataja haki za mwanaume. Ila wanaume tunawazidi wanawake kwa daraja moja ya haki.
Na ndio haki ya kuwalisha, kuwavika na kuwatunza. Lakini haki zingine tuko almost sawa. Sawa? Sasa mwanamke mwenye hajui haki zake katika ndoa na mwanamume mwenye hajui haki zake kwa mke wake, ndio pale kunakuja ukorofi. Unasikia? Kama mfano, wababa wengi wanafika hapa Ulaya wataki kufanya kazi. Unafika hapa, wewe unashughulika tu na warafiki, nyuma ya warafiki. Mke wako anaamka asubuhi, anahangaika hata kama hapati ile kibarua, lakini anajaribu kutia resume sehemu tofauti tofauti. Wewe kama baba unasema, "Oh, hakuna kazi Ulaya. Hakuna kazi Ulaya." Wenzako wanaenda kutumika, wanatoa. Na hakuna kitu kinaleta ukosefu katika amani kama haki moja ikikuwa haitendwi. Maanake haki haikuwa katika sehemu yenye kinafuata ibilisi anakaa pale. Mimi leo nikikosa kumpa mke wangu haki zake, lazima atashaulika na ibilisi. Ibilisi atamwambia, "Eh bana, uona hapa, mbona mume wako anafanya hivi na hivi na hivi?" Na yeye akikuwa ule mtu mwenye hana imani, ataona, ah, mbona mimi anapasha kunilisha, mimi ndio namlisha. Anapasha kunitunza, mimi ndio namtunza. Unakuta heshima sasa inaanza kushuka. Na ndio maana nakwambia katika majukumu yote mwanaume ufanyage maisha yako. Simama kama mwanaume, lisha familia yako, vika watoto zako, vika mke wako, mtunze na umpe heshima. Inakuja upande yote. Ukimpa heshima na yeye atakupa heshima.
Asante sana kaka Ali. Kaka Ali, mimi nasikia kuwa wanawake wanakwambia sisi kwa kweli tunajitahidi kusema tujenge ndoa zetu, kuheshimu waume zetu, ila wenyewe ndio wanatuvunja roho. Mi mwanamke anasema mimi kama naona kama mimi nachoka, naweza kuchukua hata mwanamke wa kwanza, akachukua wa pili. Ndio kisi dini yetu inafanya nini?
Dini na mruhusu
Inaruhusu. Nasikia. Kwa hiyo nikijua kuliko uende uhangaike saa 8 za usiku ndo unigongee, ndo uingie ndani. Afadhali fanya nini?
na kwa kujiibaiba
Uowe na kujiiba. Na ile kuiba ndo Mungu anakataa. Ile zinaa ndo Mungu anakataza, si katika dini ya Kiislamu. Bora uoe. Unajikutana mwanaume anaenda na hangaika hangaika, anaenda kuzini katika dini ya Kiislamu na kataa kuzini, na mke anakaa anasema mume wangu, mume wangu, mume wangu. Jamani, kuliko mume wangu anaenda na hangaika hivi. Kwa nini tu asikamate mwanamke akamoa? Tukaishi tuko wawili, kama anajisikia iko na uwezo kufanya nini? Wa kutuweka sisi wote. Unasikia? Kwa sasa naweza kuumia saa 7 za usiku mwanaume anakuja kunigongea, ndio nifungue mlango. Kama vile akiumia. Lakini dini ya Kiislamu imeruhusu wawili watatu kwa uwezo wako unao, nguvu zako za ndani na uwezo wako wa kuwalisha, kuwavika. Nasikia
na kikubwa zaidi uadilifu
uadilifu ndio hiyo, uadilifu ndio nguvu. Uadilifu wa ndani kusema una roho ya kufanya nini ya wote na wote wagawie.
katika haki.
Nasikia haki, nasikia. Kwa kweli si changamoto akina mama nasema eti sisi tunawadharau tunafanya nini? Nyinyi ndio mnavileta. Sisi hatuna changamoto. Nasikia.
Lakini sasa wanawake wangapi? Kabla tujaenda kwanza kwa wanawake wangapi, mara mingi hii ya kuoa hii, wewe unasema kuoa, wewe unaona mtu kama anaweza kuenda ananyanyapaa kwa kufanya uchafu huko nje, huyu mtu kwanza uadilifu hana na hana hofu ya Mungu. Ajili Mungu hajasema mtoke nje kwa njia mbaya, anasema muoweni.
Naam.
Na kuoa sio kukuwa na hawara nje. Njoo kama huko mwanaume. Yes, dini haijasema niambie, mwambie mke wako, lakini ukimwambia ni bora zaidi. Kwanza unamwandaa emotional na psychological.
Roho yake. Yeah.
Sawa? Unamwambia mimi mke wangu kweli sijakuchoka. Sio ati sikupendi, ila nasikia nafsi yangu. Unajua sisi wanaume mapenzi tuwezi kusema tunayo, ila tuna tamaa.
Tuna tamaa.
Kuna baba mmoja aliwahi kuniambia, Ali, ukiweka wanawake 99 pale ama 100, ukamwambia mwanaume chagua wanawake 99, mmoja mwache pale, atataka na huyo mmoja aende naye.
Aingie.
Hiyo ndio ukweli jinsi wanaume tuko. Lakini hata kama tuko hivyo, na ndio maana Mungu akatuumba hivyo, ni mtihani.
Ni mtihani, naam.
Na mtihani wake ni pale sasa unafanya uchafu. Kama wewe ni mwanaume kamili, unajiamini kiuwezo ya nguvu, unajiamini kiuwezo ya pesa, unajiamini kiuwezo ya uadilifu. Lakini Mungu amesema hivi, Mwenye hana uadilifu oa huyo.
Mmoja.
Ajili hiyo uadilifu ndio itapeleka motoni. Unasikia? Kuoa wanawake wengi sio shida, lakini unaweza kutenda haki. Huyu mwanamke akakuja hapa akakwambia, bana, mimi mke wako alinitukana, utaweza kuamua ile kesi katika haki? Unaweza, huyu ana watoto wanne, ule umeoa juzi ana mtoto mmoja ama hana mtoto, unaweza kutoa pesa ikuwe balance. Hata kama wanne hawezi kumwachia sawa na ule mmoja, lakini pia inapaswa kuwa katika uwezo wa balance, mwingine asisikie vibaya. Nasikia dadangu. Na kingine, ukisema kutoka nje ya ndoa, kutoka nje ya ndoa ni uchafu tu na ni nuksi. Mungu amesema katika Qur'an ni uchafu, tena uchafu wa kupitiliza. Kwanza maradhi yamejaa, unaenda kumuguza mwenzi wako kwa kupitia ujinga wako. Na mwanaume sisi tunapaswa kuwa tunajamini. Mimi kukuja kumwambia mke wangu nataka kuongeza mke wa pili, sio kwa vibaya, lakini nasikia nataka kuongeza mke wa pili, inanitaka nini? Lakini akisikia kwa siri siri anaweza akaumia zaidi kuliko ukimjulisha.
Oh, kama sisi wanakaa Kiislamu, wenye kujua maadili ya Kiislamu, wenye kujua sheria ya dini, nafikiri kama vile nakuona wewe kaka Ali na mke wako, mke wako ni mwanadini. Nafikiri ukimwambia kujiongeza mke wa pili, nafikiri hawezi kukatalia.
Hiyo moyo hana. Tafadhali sana, hiyo moyo hana. Na sidhani kwa hii dunia kama kuna mwanamke anayo moyo. Kama yuko, kwa kweli hata wanawake wa zamani walitetereka.
Wapo. Mi kwa kusudi niteswe, kwa kusudi niteswe na nizarauliwe na watoto wa nje, bora nimwambie ongeza, ongeza, kuliko nizarauliwe na mtoto wa nje.
Bora ongeza.
Ukinifikia ukiniambia mke wangu nataka nimchukue na ule, kwa heshima na adabu, kwa sheria na adabu, kamwambia baba mleti, kuna sasa tuchangie chochote kile chenye kiko wajua ni sheria ilisemekana, sio sisi.
Kwa heshima na kwa sheria na adabu iko.
Tukifuata kitabu kisi kimezungumziwa, hata ingawa utakataa utasema lakini jamani, ila nakataa.
Lakini Mungu ameshasema
Amanga ushasema. Na kikuja kwa heshima, pako vitu vinabadilika ndani ya nyumba. Kama ni mwanaume lakini mwenye kuwa na busara,
na akili na busara.
pako kitu kinabadilika. Kwa kwanza wewe bi mkubwa weye, kweli mitukuto ya bi mdogo inakuaga, lakini kwa mwanaume mwenye mkuwa na msimamo ndani ya nyumba yako, tambia mama wewe, nimekuoa ule mke wangu, sikumtupa, nimekuoa kwa juu tu, ndio hivyo. Tamaa za wanaume, tamaa za wanaume.
Tamaa zangu chonde chonde
Ila kuna kitu nimekuwa nakosa kwa mke wangu, nasikia heshima na mke wangu, heshima na mke wangu, natakuwa na heshima na wewe.
na heshima.
Nyinyi ndio mnaletaka ugomvi moyo wanaume, ndio mnaletaka ugomvi ndani ya nyumba. Mwake wawili.
Sasa unanigeuka tena mimi?
Tunazungumza kakali. Ya, tunazungumza.
Nilikuwa nafikiri umenigeuka na mimi.
Ya. Tunazungumza. Ya. Nasikia. Nyi wanaume ndio mnaletaka ugomvi wa kuhusika kufanya nini? Mtugombanishe. Na nyinyi ndio mnaleta kufanya nini? Tupendane. Mimi nilikuwa na shemeji yangu kakali. Huyo shemeji yangu alikuwa na wanawake hawa watatu. Na alikuwa ameshazaa nje mara hii mara moja. Kachukua mke wa kwanza, hawakuelewana.
Kuelewana.
Ikawa akaenda upande. Kabakia hawa wawili. Hao wawili hao alikuwa naenda kwa naenda. Analeta nguo za watoto za kufanana. Analeta nguo kama ni bazee wote hii moja.
Na kufanana.
Kama ni kiato hii moja. Huyu sasa kwa juu ndo anapendwa, akataka kujitutumua. Alimwambia mama we tafadhali,
Heshima tuheshimiane.
heshima kwa heshima yangu. Mimi ndo naleta na mimi ndo mwanaume. Chukua kile chenye nimekuletea. Mbona mwenzio hatetereki? Mbona mwenzio hafurukuti? Na japo wewe ndio ulikuja kumbeba mume. Mwanamke sasa aliona hivyo.
Katulia.
Basi mume alifanya kosa, kaenda kamtandika huko watatu. Sasa alimtandika watatu. Mwanamke pressure ilipanda, baada ya kupanda pressure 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 pressure.
Ilishukiwa kwa kumpatia nani hii. Mume kwa alikuwa na vitu alhamdulillah mashallah. Alimwambia nakutandika parcel ya msamaha.
Ka pressure kakashuka.
Kakashuka.
Wanawake kwa vitu.
Sasa tusumbuki. Sasa tunasumbua, mwana ndo anatusumbuaga. Unasikia? Wewe kisha tu kinitandika chungu kidogo tu mama unanilizia. Kwa sababu kwa mwanamke unamwambia kama nataka niuzie kitu fulani. Nataka nikuuzie Ukimpatia tu hamna migogoro.
Ana shida na wewe.
Hana shida na wewe.
Anakwambia hata ukitaka watano ongeza.
Jamani chukua. Simelizia kwa kile cha umenipa. Unasikia? Ila tu usinizarau. Ila tu haki yangu kama vile kawaida. Watoto wangu kama vile kawaida na sitaki dharau. Hakuna siku utamwonaga mwanamke anafanya nini? Pako vurugu ndani ya nyumba. Tena ukioa tena mwanamke wa pili ndio nanaga mambo yanabadilika ndani ya nyumba. Wewe utapelekwa kama biai mfalme ndani ya nyumba.
Mfalme.
Mume wangu leo atakuja kulala siku tatu. Leo atakuja kulala siku zangu. Nyumba itakoropewa. Ilikuwa ikoropewa inaweza kuku inakoropewa hata siku mbili. Ile siku itakoropewa udi, ubani, nini. Unajikutana nyumbi na wako. Hapo kwenye huko nasema kweli. Kumbe kwa wanawake wawili, kumbe pako raha yuko ndani. Unasikia? Ushindani unakuwa ndani. Unajua mwanamke. Unajua cha kiko kinaua hivi ni hapa. Mimi kila siku nitakuwa nawaambia kina mama, ni hapa. Hapa kwa kuona wanatukataza kuoa wanawake wawili. Ingekuwa ni kwetu tunajiongeza wawili watatu. Sisi wote tungependana. Na madhara angekuwa naishi.
Kila mtu angekama ndoa yake.
Kila mtu angekaa ndoa yake. Nasikia. Hakuna zara inakuwa.
Sasa maajabu ni moja. Unakuta watu wanasema tumeachana, lakini talaka wachukui.
Hawachukui.
Mwanamke haendi kudai talaka yake na mwanaume ampelekei talaka yake. Lakini anakwambia bwana, mimi na yeye tumemaliza.
Tumemaliza.
Kwa lengo amkomeshe, asilete mwingine na wala asioe mwingine.
Amkomeshe tu. Asilete mwingine. Unasikia? Ndio kisi yako. Lakini kwetu Afrika kwetu unasema mama mwenye anasikia iko tayari na mimi aikae niwahudumie.
Lakini wacha nisikukate shangazi. Kitu moja Waislamu tunapasha kujua, talaka sio maandiko. Talaka inaweza kuwa katika maandiko na talaka inaweza kuwa katika mdomo.
Mdomo tu. Nikutamkia tu sikutaki.
Mimi mke wangu kutoka leo, mimi na wewe basi.
Kisha tosha.
Hiyo ni talaka na ya kutosha.
Inatosha kabisa.
Sasa mwanaume akitaka kuoa naoa, ila sasa shida inakuja kwa sheria za nchi.
Ndio hiyo, si ndio nakwambia?
Unasikia? Sheria za nchi ndio zinaleta shida.
Shida kubwa.
Yeah.
Shida kubwa ndio hapa nakwambia kwa tupo sisi.
Mimi kuna rafiki yangu nilikuwa namwambia juzi, namwambia wewe umeachana na mke wako, namshauri umeachana na mke wako, kwa nini usioe? Akanambia Ali, mkono yangu iko hivi.
Inafungwa pingu.
Nikamwambia nafungwa. Akanambia Ali, mimi naweza kupita na mwanamke yoyote lakini siwezi kuoa. Nikamwambia sasa hiyo ndio mbaya. Hiyo ndio mbaya. Ukikufa leo Mola wako utamwambia nini?
Disclaimer. The views and opinions expressed in this video are solely those of Lokwa Media Entertainments. They are based on our personal thoughts, experiences, and interpretations. These opinions are not intended to represent official facts or professional advice. We encourage viewers to think independently, do their own research, and form their own conclusions.